Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, chimbo ni hili hili tunapokutania wale wa michezo na burudani. Nipo na nabii wa Simba.
Ya, nabii wa Simba hapa.
Jina linatotoka ni kutoka kwenye Dani tunahamia nabii wa Simba. Bana siku hizi Dani haitwi Dani wa Simba, siku hizi anaitwa nabii wa Simba. Bana nabii wa Simba, hatimaye mechi imetamatika. Mnyama ameopoa pointi moja pale ugenini. Vipi kwanza kikosi unakionaje? Performance.
Performance ya mpira nilivyoangalia kwa leo nimeona Simba wamejitahidi, wamecheza mpira mzuri. Lakini wakiwa pungufu. Kwa hiyo kuna muda mwingine unatoa ongera. Umeona ndugu mtangazaji. Kwa hiyo kwa leo natoa ongera, wamepambana kadiri ya uwezo, kwa hiyo ongera.
Bana timu inatarajia kurudi kesho kesho kutwa, na lakini pia kubwa ni kujiandaa na mechi ya dabi ya Kariakoo. Unajua dabi ni dabi, hata kama umemfunga mpinzani wako mara ngapi, ila dabi inabaki kuwa dabi. Wakati wanajiandaa kurudi, vipi unaiongeleaje performance labda ya NBC mnaweza mkachukua labda?
Kwanza nataka tu nizungumze kitu kimoja ndugu mwandishi wa habari. Ni kweli Simba Sport Club mpira mchezo umemalizika na sasa hivi wanaanza safari ya kurudi. Umenielewa? Lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba Mo aondoke. Mo amekubali kutoka. Umenielewa? Mo amekubali kufanyaje?
Mo amekubali kutoka.
Mo amekubali kutoka. Sasa waliosema kwamba Mo atoke, Mo amewasikiliza kabisa vizuri. Amekubali Mo Dewji kutoka. Sasa wachezaji wetu wako kule Angola. Hawana nauli sasa za kurudia wapi? Tanzania. Sasa waliosema Mo atoke, wawatumie sasa nauli ya wachezaji za kutoka Angola waje Tanzania. Benchi la ufundi yote na wachezaji yote watume fedha ya ndege. Wachezaji wote wa kesho wafike Tanzania. Hawana fedha kule wachezaji wetu, na Mo amekubali kujiuzuru, kwa hiyo fedha hamna.
Nataka kusema kwamba wale wote walioitisha press jana, juzi, umrazi juzi, kwamba watume sasa hela, kwamba wewe umesema kwamba sasa tufanye tumeassume sasa Dr. Mo Dewji ameachia ngazi sasa. Ina maana wewe kwa mujibu wako unataka kusema kwamba Mnandi, Dr. Mohamed, GB 64, shabiki la kafu kwamba watume sasa hela timu irudi, ndio maana yako? Yaani wao sasa wao ndio wadhamini kile walichokiongea.
Kile kikundi, kwa sababu kana kata ka kikundi kale ka kikundi ka wahuni kalikojikusanya juzi kusema kwamba Mo Dewji aondoke, wakampa masaa mangapi?
72.
Masaa 72 ajiuzuru. Mo Dewji ameshajiuzuru tayari.
Ameshajiuzuru, ndio tumeassume
Sasa na mimi nawapa masaa. Mo Dewji walimpa masaa mangapi?
72.
72 ajiuzuru. Na mimi natoa masaa. Natoa masaa 5. Ka kikundi kote kaliko Mo Dewji atoke. Kachange katume nauli kule wachezaji waje Tanzania kwa sababu si wako Angola. Mosi amejiuzuru. Sasa wale wachezaji hawana nauli ya kuja Tanzania na benchi la ufundi yote. Kwa kikundi chote mlichosema kwamba Mo Dewji atoke, tumeni sasa nauli huko ili wachezaji wafike hapa na ndege. Nyesi ni matajiri au nyie ni viongozi pale Simba. Sasa tumeni nauli wachezaji waje.
Bwana Dani, lakini waliomba msamaha siku ya jana na wakasema kwamba waligafilika baada ya kuona timu yao haifanyi vizuri.
Wanakasirika wao kama akina nani? Kwa sababu bora wangeitisha press wakasema tumtaki Mangungu, hapo ndo tungesema kwamba hao kweli ni wazalendo. Uweze ukaitisha press na ukasema kwamba humtaki Mo, wewe ni nani Simba pale? Una cheo gani? Na ulisema kwamba eti uliuliza upande mmoja, ukauliza upande mmoja ukupata habari za upande wa pili. Wewe ni nani? Wewe ni Ahmed Ally? Wewe ni Magoli? Hayo mambo bora angesema Mangungu ndo amesema hayo, tungesema labda Mangungu yuko sawa kwa sababu si ni mwenyekiti. Umeelewa? Lakini hawa aka ka kikundi watuambie aka kikundi ni akina nani? Na aka ka kikundi nilikuwa naomba viongozi wa Simba kina Magoli washughulikiwe aka ka kikundi, kwa sababu aka ndo kanaivuruga Simba. Ka kikundi ka watu wadogo wadogo ambao hawaeleweki tu, ni ka kikundi fulani kamejikusanya kusanya ambako hakaeleweki kanatokea wapi. Umenielewa? Kwa hiyo sasa aka ka kikundi kashughulikiwe, wafinywe. Yana ukiwapiga viboko vizuri kabisa hawa. Umeelewa? Au marungu vizuri watasema.
Na siku ile mimi niliomba ile press, nadhani kama tulifanya interview, ingetokea radi siku hiyo. Hivi si wachawi hawapo Tanzania? Kwa sababu siku hiyo wachawi ndio wangefanya kazi pale, wangetuma radi kale kaikundi kakasambaratika. Kwa ndugu mwandishi ulikuwepo?
Mimi nilikuwepo kwenye press.
Ulikuwepo kwenye press?
Nilikuwepo.
Wewe tu hapo radi ndio ingekukosa kidogo, umeona? Kwa sababu wewe uliitwa. Lakini kale ka kikundi ilikuwa inatakiwa radi sasa ishuke, wachawi wafanye kazi yao sasa, umeona? Sasa unaona kabisa kwamba kale kwa sababu ile ilikuwa inatakiwa ndio kafike mwisho, kwa sababu kalikuwa ni kikundi ka uovu ambako kanaendelea, ka kikundi ambako kanaigharimu Simba, kanatufanya mashabiki wa Simba tugawanyike. Unajua huku mtaani kuna mashabiki wanawaamini kwa sababu hawana uelewa na Simba, umenielewa? Kwa hiyo sasa aka kikundi ndo kanaiharibu Simba Sport Club. Kwa hiyo hao wakishughulikiwa vizuri, na pamoja na kwamba aliomba msamaha, msamaha hautoshi, inatakiwa washughulikiwe, umeona? Na mpaka wanavyoomba msamaha tuliwapa siku 7. Jana tulikuwa kwenye chombo fulani cha habari tunafanya mahojiano, tukatoa siku 7. Walipoiona hiyo interview ndo wakaanza kuomba msamaha. Na siku 7 zingepita hawajaomba msamaha. Kuna kitu tulikiahidi na ndugu yangu Malaika kuja kukizungumza, tungekizungumza hicho kitu, Tanzania nzima ingesimama na ingestaajabu jambo ambalo tungeenda kulizungumza kama wasingeomba msamaha.
Kwa kumalizia bwana Dani, Simba inarudi na itaendelea na NBC Premier League pamoja na CRDB Confederation Cup. Unahisi kwa kiwango walichokionyesha wanaweza wakaleta ushindani ndani ya mashindano haya?
Simba sio mbaya, ila nilichokuwa nakiomba sasa huku tukiandaa na mfumo mpya, naomba Yanga tuwape Mangungu kwa mkopo. Mchukueni Mangungu miezi 6 mtalipa polepole. Yanga mchukueni na nyie watumikie kama alivyotutumikia sisi klabu ya Simba, na kama wachezaji wanaenda kwa mkopo. Yanga tunaomba tuwape Mangungu, mchukue kwa mkopo miezi 6, mtatulipa hela polepole, ili na sisi tuweze kutengeneza Simba yetu, Simba ya makombe. Hii Simba ya Mangungu imetuchosha ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu hata kama tukirudi kwenye ligi kama kiongozi bado yupo Mangungu, bado adhabu yetu ni hiyo hiyo. Kwa hiyo nilichokuwa naomba Yanga watusaidie, wamchukue Mangungu kwa mkopo, watatulipa hela polepole.
Shukrani sana.
Asante sana.